She has a special request tonight. Do you guys want to hear her request?
I am a da da da, she want the fun. I give her one time, but she come for more. Nothing too long, she want to test. My girl, make I tell you, I know they want to you like say, me I supposed to go holiday, but I want to stay. Sing! She thought I was, she said baby down. When I hear it, she be screaming my name. 'Cause I'm driving her, crazy. She one in a daily, she come in on said she want know if I come back again. 'Cause if I come back again, I give her that.
Who's there? Bayani.
Hey, Gigi.
Hey, Bayanni. You know what, girls? This is my friend. If you want to fuck him, let me give you it. I want to introduce you to the baddest Nigerian guy. Hey, baby. Tell them, baby. Why you so cute?
I'm so cute.
Why you so cute? Are you going to marry me?
Maybe.
Maybe?
I want 100 wives.
I beg, I will come to Nigeria to promote this ring. I don't.
I want 100 wives.
100. So I'm going to be the fourth like Daniel.
Maybe 50.
Not like Dan, not like Legina. I want to be the last. Oh. I love.
Moja kati ya video ambayo imemake headline sana katika mitandao ya kijamii ni hii hapa video inamuonesha Gigy pamoja na Bayanni ambayo nimekuplayia hapo mwanzoni. Sasa kitu ambacho kimefanya kimake headline sana katika mitandao ya kijamii ni the way ambavyo Bayanni amempandisha Gigy stejini na Gigy the way ambavyo walikuwa wana show love pamoja katika stage. Sasa watu wengi wamesema baada ya kuona hizi video ambazo zilikuwa zinasambaa sana ambazo Sasa watu wengi baada ya kuona hizi video ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii wameweza kushusha komenti zao na kumjia juu sana Gigy kwa ambavyo ameshow love yeye pamoja na Bayanni katika stage na backstage. Watu wanasema kwamba Gigy pamoja na Bayanni kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Sasa kwa the way ambavyo unaona hizi video ambazo nimekuplayia hapo, unaweza ukashusha komenti yako hapo chini kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Gigy pamoja na Bayanni. Na before ya Bayanni kuja hapa Tanzania kufanya show hii ambayo amefanya jana Superdome, ni show yake ambayo inaitwa The East Side Tour. Sasa Bayanni aliweza kuposti cover katika upande wake wa Instagram na aliweza kuandika kwamba my East family parting with you guys is always late, so let's do it again. See you soon Kenya, Uganda and Tanzania. Ila sasa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment katika posti hiyo alikuwa Gigy Money, akaandika kwamba I cannot wait to see you. Sasa kumbe baada ya watu kuona hivi na kufuatilia na the way ambavyo Gigy ameshow love, kawa anasema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Nikurudishe way back kabla ya hii show na hizi video kusambaa katika mitandao ya kijamii, Gigy mwenyewe aliweza kusema mwenyewe kabisa kwa mdomo wake kwamba kama kuna mtu ambaye ama kuna mwanaume ambaye anaamini kabisa huyu ni laini yake, yani huyu anaweza kumpa pesa ambayo Gigy inamtosha matumizi yake na mambo mengine ambayo yeye anahitaji, basi Gigy yeye yuko tayari kudate naye. Sasa unavyomuona Bayanni kwamba si mtu ambaye anaweza kumpa Gigy mahitaji yote ambayo anahitaji kwa siku hii ya show, kwa the way ambavyo alikuwa na show love na Gigy alivyokuwa anajirahisisha katika hii show ambavyo unaona alivyocheza naye, na baada ya kutoka stejini the way ambavyo walikuwa wanaongea, na hata Gigy mwenyewe alivyosema kwamba jamani wanawake, huyu ni rafiki yangu. Bayanni kuna namna fulani hivi, kama kuna namna fulani hivi alikuwa anataka kubisha. Sasa wewe ambavyo unaona katika hii video ambayo nimekuplayia hapo hizo clip, ni kuna kitu gani unafikiri kinaendelea kati ya Gigy pamoja na Bayanni, na ama kati ya Gigy pamoja na wa Nigeria? Gigy anawataka nini wa Nigeria? Kwamba kuna issue ya mahusiano kati ya Gigy pamoja na wa Nigeria, ama ni kuna project ambayo Gigy anatarajia kuitoa Yake yeye pamoja na Bayani? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii. Can call me Lamiri. Sasa baada ya video hizi kutrend sana katika mitandao ya kijamii, Gigy mwenyewe ndo mtu ambaye ameweza kuposti video hizi katika ukurasa wake wa Instagram. Watu wakawa wanasema kwamba vipi sasa yule shemeji yetu mchezaji wa timu fulani, vipi Gigy Money, mbona unatuchanganya? Sasa inakuwaje akiziona hizi video? Kuna kitu gani ambacho atafeel, yani kwamba kudeti na Gigy Money kuna namna fulani hivi unabidi uweke wivu pembeni ili mradi mambo yako yaendelee. Sasa kwa the way ambavyo Gigy ana show love na mwanaume, tena ni msanii, alafu wako hotelini baada ya show, kuna vitu ambavyo vinaendelea. Just imagine wewe ndio mwanaume ambaye una date na Gigy Money. Sasa watu wa baadhi ya mastaa na baadhi ya mashabiki na Watanzania wameweza kumjia juu Gigy kwamba kuna namna fulani hivi anashusha brand yake kwa ambavyo amecheza katika hii video na ameperform na ameshow love katika hii video. Watu wamesema kwamba kuna namna fulani bwana Gigy anashusha brand yake ya mziki. Kwa ambavyo unamuona Gigy Money sasa hivi katika swala zima la muziki, kama kuna namna fulani hivi amba hategemei sana mziki, sababu tangu 2025 uanze mpaka sasa hivi Gigy Money ana nyimbo mbili na hajatoa tena nyimbo tangu mwaka 2025 uanze. Sasa nafikiri kwamba Gigy Money anategemea mziki katika maisha yake. Sasa Gigy Money mwenyewe sio mtu ambaye anautegemea mziki, yeye maisha yake anaendesha kwa the way mwenyewe anajua katika biashara zake zingine ambazo anazifanya, na sio mtu ambaye eti kwamba sijui brand sijui nini, yeye sio vitu ambavyo anavizingatia sana. Yeye maisha yake anaishi reality, kwamba umemtaka afanye kitu fulani, unampa kiasi fulani, basi hamna shida, yeye anafanya. Sasa kwamba the way ambavyo hizi video unaziona hizi, kuna kitu ambacho hakiendelei kati ya Gigy pamoja na Bayani, ama kuna kitu ambacho hakiendelei kati ya Gigy pamoja na wa Nigeria. Je, msanii wetu sisi hapa wa Kitanzania akitoka hapa akienda Nigeria kuperform, anaweza akapata love kama ambavyo ameipata Bayani kuja hapa Tanzania na ambavyo ameperform na Gigy, amecheza na Gigy stejini? Je, msanii wetu hapa wa Bongo hapa ni msanii gani ambaye akienda Nigeria, just imagine tumchukue Jay Melody akaenda Nigeria kuperform, kufanya hatua yake kama ambavyo amefanya Bayani, kuna msanii wa kike wa Nigeria anaweza akapanda stejini na kucheza na Bayani kama ambavyo Gigy amecheza naye? Unafikiri ni msanii gani huyo wa Nigeria anaweza kufanya hivyo? Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe, maana unapitwa na vitu vingi sana ambavyo vinajiri ndani ya mitandao na nje ya mitandao. Kote tunatumia Bongo East. Wewe cha kufanya subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri, na can call me Lameri. Thank you, tukutane katika another story.